Kuzingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wapiga tunategemea kuandikisha wapiga kura wapya 5,589,433 wanategemewa kuandikishwa, ikiwa ni zaidi ya asilimia 18.7 ya wapiga kura waliopo kwenye daftari ambao ni 29,759,699 walioboresha na kuandikishwa kwenye daftari la mwaka 2019-20. Lakini pili, wapiga kura 4,369,531 inatarajiwa wataboresha taarifa zao, na inatarajiwa wapiga kura 594,494 wataondolewa kwenye daftari kwa kukosa sifa mbalimbali. Hivyo baada ya uboreshaji na mchakato kukamilika, inatarajiwa kuwa daftari itakuwa na jumla ya wapiga kura 34,746,638. Lakini kwa mkoa wa Tabora, tumetarajia kuandikisha wapiga kura wapya kabisa kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi, wapiga kura wapya kabisa 259,989 kwa mkoa wa Tabora mzima. Hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 17.8 ya wapiga kura waliopo kwenye daftari kwa mkoa wa Tabora ambao ni 1,463,665. Hivyo kwa mkoa wa Tabora itakapokamilika, daftari la wapiga kura kwa mkoa mzima wa Tabora litakuwa na wapiga kura 1,723,654. Tume itaandikisha wapiga kura walioko gerezani waliofungwa kifungo cha chini ya miezi 6 na mahabusu. Itaandikisha wanafunzi waliofungwa kwenye vyuo vya mafunzo Zanzibar hukumu yao chini ya miezi 6 na mahabusu. Hii ni kwa mujibu wa kanuni namba 15 kwa ndogo ya pili C ya kanuni za uboreshaji. Tume imeweka utaratibu huo, na kwa sasa kwa mara ya kwanza tutaandikisha hao wafungwa waliohukumiwa chini ya miezi 6 kwa Tanzania bara na mahabusu. Kwa upande wa Zanzibar inaitwa vyuo vya mafunzo, sio magerezani, na wanaotumikia mle kifungo wanaitwa ni wanafunzi. Kwa wanafunzi watakuwa wamefungwa chini ya miezi 6 na wenyewe wataandikishwa kuwa wapiga kura. Hivyo kwa Tanzania bara tuna vituo vipya 130 kwenye magereza ya Tanzania bara, na tuna vituo vipya kwa Zanzibar 10 katika vyuo vya mafunzo vitakayotumika kuandikisha wafungwa waliohukumiwa chini ya miezi 6 na mahabusu wa Tanzania bara na wanafunzi waliohukumiwa chini ya miezi 6 na mahabusu kwa upande wa Zanzibar. Na hawa wataruhusiwa kupiga kura utakapofika wakati wa uchaguzi.
Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyepo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia simu au kompyuta na baadaye kutembelea vituo anavyokusudia na baadaye kutembelea kituo anachokusudia kujiandikisha ili apatiwe kadi yake ya mpiga kura. Kwa mujibu wa kifungu cha 9 kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari utahusu kuwaandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na akina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo tume inawaomba wadau wa uchaguzi muwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi taja kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa. Ndugu wadau, Tume chini ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, imepewa jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura nchini.
Katika kutekeleza jukumu hilo, imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji huu.
Matarajio ya Tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa mlizosikia na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa.
Kwa tume kuweza kuona kuandikisha hao wafungwa. Kwa kweli kwa hili ninawapongeza sana, kwa sababu ni kama siku za nyuma tulikuwa wanasahaulika, lakini kumbe na wao wana haki. Kwa hiyo kwa pongezi hizi ninawapongeza.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukwe pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.